Karibuni wa ndugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, twasema shukrani wa ndugu wasikilizaji. Koffi Olomide aliimbaka wimbo moja, anasema unajua, marabu au ngangakisi au mfumu, hata kama anafundisha mtoto wake huwa anaficha mambo mengine sababu yake binafsi. Mulisikia habari ya kwamba wa vijana wa Kamanyola, kuko kijana ambaye aliingia na kuanza kuchanja hawa Wanyarwanda dawa. Musiogope wala msitishwe, formule ilisha geuka, ile ya kuchanja ni mambo yaliyopita, alafu kuna kuwa mambo mapya baada ya kusikia hiyo habari ya watoto wa tarafa la Fizi wanakaa chini na kufikiri nini wanaweza fanya. Unajua dawa zile za kwanza zilikuwa nguvu, dawa ya Mulele, dawa hiyo ilikuwa inaitwa Set Jour na mengine, ilileta ushindi kwa watoto wa Wakongomani. Na baada ya kuona hawa vijana wabeberu waliopewa pesa na kwenda kwa Wanyarwanda kuanza kuwachanja ili Wanyarwanda wajikute kwamba na wao wanakuwa na kingo au kinga, mambo yamegeuka. Waligeuza ile dawa ya ule kijana. Baada ya kujua ile formula, walikaa chini na kugeuza hiyo dawa. Basi tunawakaribisha hawa wote waliochanjwa dawa wapate kuwa mboleo, mboleo kabisa. Baada watu walikaa chini, sitawaficha, wafumu na walozi walifanya kikao na kufikiria nini wanaweza fanya ile formula ile dawa. Baada ya kupata ile formula ya dawa wakageuza. Na ndio maana tunawaomba wale wote waliochanjwa, karibuni mupate kuwa mboleo katika nchi yetu ya Kongo. Vile vile tunawaeleza kwamba kikundi cha Bwana Ngoma Nzito, FABB, CNPSC ya Muli William Yakutumba, ya Bwana Mtetezi, ya Kakobanya hapo juu milimani, wanasakata kusakata hao Wanyarwanda. Niliwaambia kaseme wa vijana walifanya siasa moya juu sana. Walisema muache waingie, lakini hawatatoka. Walipokuwa wanasema hiyo, niliogopa sana. Nilisema kwa nini mnasema waingie? Akasema ndugu Hamisi, tulia. Wewe si mwanajeshi, najua wewe ni mtangazaji wa habari, hata kama uko kwenye shamba la vita na mambo mengine, lakini siasa ambayo tunasema waingie, lakini hawatatoka. Basi tulikuwa tunangojea tuone matunda, matokeo itakuwa namna gani. Hakika juzi walisakatwa na jana huko Rugezi, Mnyarwanda, hatujui hiyo kabila iko namna gani. Hawa watu kweli hawasikiake, walipigwa jana. Unajua siasa ambao sisi tulichukua, tulikuwa tukituma mavideo, kumbe zile video ambazo tulikuwa tunatuma zilikuwa zinasaidia Wanyarwanda kwa kuconvince hawa wazungu. Na sasa tulipoona ile hakuna video tutakuwa tunatuma ya mauaji tena ya hawa Wanyarwanda. Sababu walikuwa wanaenda wanatembea na hizo video ma office za ma embassy fasi mbalimbali, unaona gisi tuko tunauawa, wazalendo wako wanatuua, na wazungu kweli walikuwa wanaona ile maimage wanasema kweli wanakufa. Hakuna kusukumia image, ni bilio tu, ni bilio, bilio na bilio. Asante, hongera sana kwa makundi ambayo inapambana huko tarafani Fizi kwenye sekta ya Mutambala, twasema shukrani. Tunaweza kuwajulisha kwamba jana tulizungumza na viongozi ambao wako kwenye shamba la vita, viongozi wa Bishambuke na viongozi wa CNPSC, viongozi wa Bwana Mutetezi pamoja na Kakobanya. Walizungumza pamoja na mheshimiwa ndugu Hamisi Mwanuke, yani mimi binafsi, kusema kwamba unga ambao tulipandisha huko, yani chakula imeisha. Kwa hiyo tunakuomba wewe mzalendo ambao uko nje na wale ambao wako kwenye Kongo tarafani fulani fulani, hata kwenye kwa hapa Fizi nafasi zingine, tunawaomba kabisa mtusukumie chakula kwa haraka, sababu chakula ambacho tulisukuma huko kimeisha, na mnajua vita vinahitaji wa vijana wawe hodari. Asante kwa wandugu wa Arizona kwa kusukuma godio, na asante kwa wamama wa nafasi zote, basi mnasukuma hema zinafanya kazi. Asante kwa Mama Juma huko Australia. Asante kwa wandugu wote ambao walisukuma vitu, wanasukuma wandugu wa Dallas, nchi mbalimbali, fasi mbalimbali, state mbalimbali, mnazidi kufanya kazi, hongera kabisa. Basi tuelekee kuwapasha habari ya kwamba dawa hizo ambazo yule kijana wa Kamanyola alienda nao kwa Wanyarwanda na kuanza kuwachanja ili wasipate masasi, formule waliigeuza.
Nyinyi peke mutaona matokeo. Alafu ile dawa ya zamani ya Mulele, ile dawa ile inarudi. Na ndio maana tutaomba wazalendo wote vikundi mbalimbali ya kwamba tayari kutakuja wa technicien baada ya kufanya kikao kikubwa, wale watu wa elimu dunia, wale watu ambao walakaa wanasema hapana, nchi haiwezi chukuliwa na hao wabeberu wa Nyarwanda. Na hata kama Corneille Nangaa anajiita ni Mkongomani, lakini nyuma yake ni hawa watu tu ambao walitumika kwa RCD, walikuwa kwa AFDL, hawa watu walikuwa mu CNDP, leo wanakuwa M23, kesho wanakuwa hivi. Tulishajua mbinu zao na tulishajua nini wanakusudia kufanya. Kwa hiyo tunawaomba wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, mutaona matunda. Basi tunawaeleza kwa kumalizia kwamba hawa wabeberu wa FARDC ni wasaliti, wako wanafanya mbinu zote waangushe Uvira, wanafanya mbinu zao zote waangushe Uvira, waangushe Baraka. Ni hapo mko mnasikia masasi kunalia papa papa papa. Wana kusudi mbili. Kusudi la kwanza ni wamalize masasi ya wazalendo, na wakati wazalendo wataomba masasi kwao watakataa, na hapo adui ataingia. Tulishajua ile formula. Wenye wako wanachokoza wazalendo ni FARDC, na FARDC tulishajua mbinu zao, wanakopere na Banyarwanda waache mwingine. Ni maakoro ambao Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine Beto Kongasere Gogo Bike Rouge alifanya. Kwa hiyo sisi hatujali ile maakoro yabo. Tshisekedi iko na kwao ni Kasai, huko ni fasi ya Wakongomani wa Kivu. Na hapo bamushi nabo balikuwa banaitaka Banyarwanda ni bamuyomba, abiko tena bamuyomba, balisha baona gisi biko. Nyoka ukifuga itakukomesha tu. Basi hiyo sisi maakoro yabo na Rais Tshisekedi hatujua hayo. Kama ni Tshisekedi atapenda ujishe, aende ujishia kwabo Kasai, kuko bulongo sawa huku tu, lakini sisi watoto wa Kivu tunasema kata kata, Munyarwanda hata kamata bulongo, hata kama waite wa Somalia, waite wa Kenya, waite wa Eritrea, waite wa nani, waite wa Uganda. Nasema Wakongomani kama vita vitafanya miaka 10,000 vitafanya, lakini Munyarwanda hawezi kamata Kongo. Hiyo wasahau. Walishajaribu, walijaribu, walijaribu, lakini ni mamboleo. Unajua siku hizi sasa mabitika bilikuwa bilishaisha, ile banane plante makamera upande wa Fizi bilikuwa bilishaisha, sababu maafa yalikuwa sana, damu sana, alafu wanahitaji mboleo mpya, na hizo mboleo basi ni wale ambao wanapenda waje kupora na kuchukua udongo, sababu Biblia inasema alaaniwe mtu anayebadilisha mipaka. Tunawaomba na kuwasii wa ndugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo, sambaza kabisa hiyo habari ya kusema wale waliochanjwa dawa waingie, wakuye kupambana, wakuye karibuni kabisa, gisi waliwakaribisha huko Minembwe, Mikenge na vijiji vingine, na vile vile tuliwakaribisha, sababu kule walisema nini, muache waingie, lakini hawatatoka. Mimi niliogopaka. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa nini waingie wasitoke? Lakini kwa sasa ninaanza ona matunda ni ajabu, maana Rugezi hao walipigwa. Msikie habari. Si ambao tuko na mavideo, unapoangalia video hivi unasema banduku, hawa watu masikio inakuwaka wapi? Basi tunaelekea upande wa pili. Upande wa pili ni kusema hata Baraka masasi yako anapigwa gisi tulivyosikia, sababu sisi tumerudi kabisa, tuko upande wa Uvira. Tumesikia Baraka nako kila mara wanapiga masasi, ni wa majeshi, sababu majeshi nao wanapiga kabisa mapeka eme na silaha zingine zingine. Kwa hiyo hatutatishwa na wa vijana wazalendo wa Baraka, mfungue macho. FARDC wako nasikia oda ya kuwafungulia Wanyarwanda njia. FARDC Uvira vile vile, lakini hawatapata mlango wa kuingililia, na wakiingia hawatapata dirisha ya kutoka, sababu tutafunga mlango. Asante kwa wazalendo wote ambao wanazidi kuleta msaada yao. Asante wandugu wa Arizona, asante wandugu wa Dallas, asante wandugu mbalimbali, misaada yenu yako yanafika kabisa. Asante kwa wandugu wa Kanada, wamama wa Kanada, huko wamama wa Kanada tunawasubiri kabisa. Lakini wamama wa Dallas, ongera, ongera sana. Ema wamama, ongera sana.
Ongera sana Mama Binwa, ongera Mama Alex, ongera wamama wote tunawasalimu na tunasema nchi hii Kongo njo kwenu. Hata kama muko Amerika, muko Australia, muko fasi zingine, munajisikia kabisa raha, munajienjoy, mujue ya kwamba mutaitwa American ou Americain d'origine congolaise, na hapo watasema ni mtu wa province hivi, apres wanasema ni mtu wa territoire hivi, kisha watasema ni mtu wa secteur. Yani msijenjoy tu na mnasahau Kongo. Asante kwa wale wote ambao fikira zao zote ni Kongo, na tunawaeleza kwamba tuko hapa bega kwa bega, tano kwa tano, tukipiga adui manake fagia ni kufagia. Sasa tuko mkufagia adui, na hakika ushindi ni wetu, sababu tuna Mungu na tuna hiyo sheria. Hata kama wazungu walishafanya mbinu zao zote hawataweza, sababu tuna Mungu aliye hai na yeye anazidi kutupigania usiku na mchana. Asante kwa wandugu ambao walituma godio, walituma hema, walituma nini. Tunachokosa ni sasa ni chakula. Asante kwa mama wa Australia, Mama Juma kabisa, hema zilifika na tulipokesha maposition za wazalendo. Asante vile vile. Kwa kumalizia, tunasema unga umeisha upande wa juu, maana tuliozungumza na viongozi, unga umeisha kabisa, chakula kimeisha, na tunafikiria kupata msaada kutoka kwenu, lakini adui ameapa na bado sababu wa vijana wanazidi kuingia. Tulikuwa 12,000 hapa tuko tunasema tuko ma 14 na wanazidi kuingia. Watu wako Wanyarwanda walikuwa wanatoka mu makambi, wako wanatoka kambi za Burundi, za Tanzania, za Uganda kadhalika, wako wanakuja, hawarudi yake. Nyinyi wa mama ambao muko mukambi, hii voice, hii emission sukumia Wanyarwanda wako makambi ni bilio na walisha wakataza hakuna kulia, lakini wale wajane wanabakia, manake ni huruma. Na vile vile tunawajulisha kwamba na sisi wa vijana wanatoka fasi mbalimbali. Ongera manake ni hatari. Siku kwa siku tuko tunapokea wageni ambao wanajiunga na wazalendo kwa kusakata adui. Wanasema tutabakia mukambi mpaka miaka ngapi, nao wanaanza rudia. Nasema asante na tunasema vile asante. Asante kwa makundi mbalimbali kutoka mwa province mbalimbali kwa kuja kusaidia wazalendo. Tunasema ongera, maana kikundi kiko kinaenda kinapanda kinapanda usiku na mchana. Kwa hiyo asante. Usikose kulike vipindi vyetu, kujiabone kwa kupata habari na utumie mwingine, sababu hizo habari ni za muhimu kusema wazalendo baada ya dawa yao upande wa Kamanyola kuchukuliwa na kuanza kuchanjiwa hawa Wanyarwanda, formule inageuka. Gisi Koffi Olomide alisema nganga ata forme mwana naye atika anaachaka mwili, zile formule zingine zilibakia njo zinatoka. Sasa munaona vita vinageuza sura, mutakubali na mutaona. Chao, usikose kusukumia wazalendo unga, sababu unga umeisha. Amisi Mwanuke.